Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Malongo Mbeho, na inawezekana wewe ni miongoni mwa watu wanaodharau kazi ya kupiga debe katika stendi za mabasi kuwa ni ya watu waliokata tamaa na wengine ni vibaka. Sasa Ally Nasibu anathibitisha leo kuwa kazi hiyo ni ajira kama zilivyo ajira zingine baada ya kumaliza shahada ya elimu mwaka 2015 katika chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine tawi la Tabora, yani AMUCTA. Ally aliamua kufanya kazi hiyo kuwa ni ajira na mkombozi wa ndoto zake. Na hapa ni stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Tabora, eneo ambalo Ally, jina maarufu Ticha, analitumia kutafuta riziki kila siku kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 3 usiku. Na kwa taarifa tu ni kwamba hahitaji kuajiriwa.
Professional yangu ni mwalimu. Nimesoma degree ya ualimu katika chuo kikuu cha St. Augustine Branch of Tabora. Nilihitimu 2016 chuo kikuu kwa maana ya degree ya kwanza. Baada ya hapo nikaona pia kuna mambo mengine naweza nikayafanya nje na ajira ya kuajiriwa na serikali kipindi ambacho ajira bado hazijatoka. Yes. Na mpaka sasa hivi bado niko stendi hapa napiga kazi za uagent, aidha mpiga debe. Najipatia riziki kupitia hii kazi.
Miaka 4 mpaka 5 sasa umemaliza chuo na ukaamua kujichanganya huko. Ni kwamba ajira ndio ilikuwa shida ama tatizo kubwa ni nini?
Ajira ni shida. Ajira ni shida, lakini pia na mambo mengine pia unatafuta changamoto kwamba sio ukisoma lazima uende direct kuwa mwajiriwa, umeona. Pia mimi mwenyewe nilijaribu kufanya research kwamba nikipiga debe au mpiga debe anapataje hela, sawa. Kwa hiyo kabla sijakutana na mtu kunishika mkono nilifanya kwanza research. Nifanye utafiti kwamba mtu wa stendi anaishije, anafanyaje. Lakini kwa kuangalia mifano mingi tu, watu wanaofanya kazi stendi, aidha wapiga debe wana maisha yapi endapo wanazingatia yale wanayoyaishi mioyoni mwao.
Watu wanaamini kwamba walioko stendi ni watu waliokata tamaa wakaamua kwenda stendi kwa ajili ya kupiga debe kupata walau kitu kidogo kwa ajili ya kusukuma maisha. Kwako unalionaje tangu umeingia kwenye hii kazi?
Nakubali unachokisema ni kweli. Kwanza mtu akikukuta stendi, kwanza lazima ajue kwamba kitu cha kwanza mtu yoyote anayeonekana stendi, mtu kitu cha kwanza anakifikiria kwamba huyu ni darasa la 3B, la 3A, au kama ameenda sana basi standard 7. Yes, lakini kumbe sivyo. Hii ni kazi kama kazi zingine, lakini ni kazi ambayo inahitaji kwanza uyajue mazingira. Unapoyajua mazingira pia utambue unafanya nini. Sawa? Ukishatambua unafanya nini, nafikiri ukiwa stendi unaweza usiende kufanya kazi nyingine.
Kuna nini kipo huku kwenye upiga debe hasa stendi huku, stendi za magari?
Kilichopo ni riziki. Ni riziki ambayo kama unaweza ukaitumia vizuri, ukaikusanya kwa weledi na uadilifu, inaweza ikakuvusha toka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yeah.
Kuna wasomi, ukisikia mtu ana degree ni msomi, tena ana shahada ya ualimu. Kwa nini ukufikiri kwenda kufundisha labda kwenye shule, ukaomba labda hata shule binafsi wakati ukipambana kutafuta ajira serikalini?
Ni kweli sikufikiria kulingana na mazingira. Ukitembea barabarani, watu waliochomekea na bahasha za kaki ni wengi sana kuliko hata hizo ofisi wanazokwenda kutafuta kazi. Umeona? Kwa hiyo kama wanaokwenda kutafuta kazi ni wengi na bahasha zao, kwa hiyo unaona kabisa ni changamoto. Kwa hiyo kama ni changamoto, stendi nilijaribu kuitumia kama fursa ambapo naweza nikatanua wigo zaidi na nikaachana mambo ya kugongagonga kwenye hodi kwenye ofisi za watu, kwa maana ya kwamba unajaribu kuangalia. Maana yake siku zote mtu anapokuwa anaishi lazima akae aangalie mazingira. Sawa? Ukiajiriwa, labda tuchukulie mfano, tuombe hizi temporary teaching. Sawa? Kazi za ualimu kwa muda, hasa katika hizi private. Ukilipwa sana huwezi kulipwa chini ya laki, wanaanza kulipa labda kuanzia 200,000, 250,000, huo mshahara mkubwa, ambapo kuna wengine wanalipwa chini ya hiyo 180,000, 200,000 kavu, umeona? Kwa hiyo ukikaa ukifikiria kwamba 200,000 per month, una usafiri, labda unatoka nyumbani Unaenda kazini, una familia inayokutazama, lakini pia una malengo yako ambayo unatakiwa uyafanye, unakula, sawa. Kwa hiyo ukipiga sana hesabu 250,000 kwa mwezi, sana sana labda kwa siku ni sawa unalipwa na shilingi 8,000. Yani kwamba ukiondoka asubuhi saa 12 unaenda shule, sawa, mpaka unatoka saa 9:30, manake wewe kwa siku unalipwa 800,000 pointi kama pointi 3 hivi. Umeona? Kwa hiyo kama unalipwa shilingi 8,000 pointi 3 ili uje kuipata 250,000 kwa mwezi, kwa hiyo unaona kabisa bado mazingira sio rafiki kwa maisha ambayo kwamba mtu umesoma miaka labda 20, kwa sababu ukianza kuhesabu kuanzia chekechea mpaka unafika chuo kikuu tayari ulishakata miaka 20 kutengeneza bezi ya maisha yako. Umeona? Sasa hiyo bezi ya maisha yako kwa miaka 20, halafu kwa siku ulipo shilingi 8,000 hujapiga hela ya usafiri, kwa almost unaweza ukajikuta unabaki na shilingi 200 kwa mwezi. Tunafikaje malengo? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unajaribu, kama unafikiria mbali zaidi, lazima uangalie fursa zingine ambazo unaweza ukazifanya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya kufanya kwamba upande wangu mimi stand iwe ni fursa. Nikikompea
Unatumiaje elimu yako unapokuwa katika maeneo haya ambayo yana mchanganyiko wa watu waliosoma na ambao hawajasoma?
jamii yoyote, kama kuna msomi, maana yake pia inahitaji msaada wa huyo msomi. Lakini najaribu pia kupambana sana kwamba mtu aelewe kwamba upiga debe sio kazi ya wahuni. Unielewa? Kwa hiyo watu waweze kuhama katika ule mtazamo kwamba mpiga debe ni mtu muhuni au mtu aliyefanyaje, aliyekosa ramani. Umenielewa? Mimi nakutana na raia hadi wa nchi za kigeni, unajua eh? Wengi tu hajui Kiswahili, anajua Kiingereza tu, umeona? Kwa hiyo sasa unakutana naye, imagine unakutana naye hapa wote labda hatuna uelewa wa hiyo lugha, sawa eh? Anafikaje kwenye gari? Atafika yani, lakini kwa shida shida yani, unajua eh? Lakini hivyo tunawasaidia sana.
Pengine wakati unaingia kwenye hii kazi ya upiga debe, ulikuwa na uwezo wa kupigana na kupata kiasi gani, na sasa hivi unapata labda una wastani wa kupata kiasi gani?
Okay. Kipindi naingia ndo naanza yani 2016 ile mwezi wa 10 huko, nilikuwa nikipambana sana kwa siku naweza nikapata labda 15,000. Sasa hivi kwa siku naweza nikapata 30. Kawaida ni kitu ambacho cha kawaida tu, sifikiri kwamba labda leo nimepiga sana, no, yani kima cha chini kama msimu unaruhusu kwamba abiria wanasafiri vizuri yani, sawa, 30,000 ni kitu cha kawaida yani, sifikiri, umeona. Kwa hiyo siku kama ikienda vizuri zaidi kwa siku naweza nikapata hata 50, 50,000 nikimaanisha per day. Sifikirii kuomba ualimu au sifikirii ajira, yani hainiingii bado akilini kwamba, kwa sababu na kwa kawaida mtu mchumi, sawa, anaangalia kile anachokipata, ending product ni nini, umeelewa? Wote tunayafahamu mazingira ya ualimu, sawa, maana ya kwamba nitaamka asubuhi saa 12 nitaenda kazini, nitatoka kazini saa 9. Nimewahi sana yani. Kwa hiyo muda naotumia hapa, maana yake kwanza niko free, umeona? Naweza nikafanya kazi, tuchukulie labda nimeamka saa 11 hiyo nimefika stendi hapa saa 11 kamili. Nitafanya kazi za bila kupumzika kuanzia hiyo saa 11 kamili mpaka saa 12, saa 11 kamili mpaka 12 kamili magari ya mikoani yanaanza kutoka. Sawa? Kuna kipato nitakuwa nimeingiza. Umenielewa? Kwa hiyo nikikamata abiria wawili watatu labda wanaenda Dar es Salaam, Mwanza, ovyo ovyo, Bukoba, umenielewa eh? Au Kigoma, nakuwa najua kabisa hapa tayari nimekwisha ingiza kiasi fulani cha pesa. Umeona? Kupitia hicho hicho kiasi ninachokipata, kwa moja kwa moja sintofikiria tena kile kiasi nikitumie labda kwa starehe nyingine. Kuna uwezekano mkubwa hicho kiasi ninachokipata nikaa nawekeza sehemu nyingine. Umeona? Nikawa nawekeza sehemu nyingine tena. Kwa hiyo muda unagawika. Nielewa vizuri.
Muda unagawika.
Au kufikiria kwamba labda pengine elimu yako labda itadharaulika, ama labda unahisi ukahisi labda kwamba watu ambao umesoma nao watahisi umedhalilisha taaluma yako ya ualimu tena ukiwa na degree?
Ano, unajua msomi ni yule ambaye anakuwa transformed. Sawa, ndo maana Nyerere anakwambia kama umesoma, sawa, ukamaliza labda elimu yako, hata kama ingekuwa ni elimu tu ya sekondari ya kidato cha 4, sawa, halafu ukarudi nyumbani pia ukawa tegemezi, bado wewe haujasoma, wewe ni mzigo. Kwa hiyo nilichokitazama mimi kwa kutumia kauli ile ile kwamba elimu yako haijalishi ni level ipi, ila utatakiwa utumie elimu yako kuisaidia jamii yako na familia yako. Sawa, hicho ndicho nilichokifanya. Kwa hiyo sikuangalia kwamba kuna mtu atasema ah, amesoma yule lakini mpiga debe, amesoma yule lakini mpiga debe, au ah, yule mbona anazalilisha taaluma yake, amwangalia ana degree yule lakini hana mawazo, yeye ameona kazi ya stendi ndio inamfaa namna gani? Unajua kuna maneno mengi. Na so hayo tu, hata pia inawezekana mtu unayefanya naye kazi hapa, tuko nao tunapiga nao debe, anaweza akakwambia wewe una elimu gani, mpiga debe tu wewe. Umenielewa? Au umesoma, kama ungekuwa umesoma si ungekuwa huko bwana wewe, saizi ungekuwa uko vizuri. Umeona hizo porojo tu, unajua eh? Kwa hizo ni changamoto kimsingi ambazo nilikutana nazo na huenda nakutana nazo. Yeah. Lakini kwa mtu anayefikiria mbali, hizo ni changamoto katika kazi. Unajua hamna mtu anayekutana na mafanikio yoyote pasipo kukutana na changamoto za aina yoyote. Kwa hiyo kimsingi unachojaribu kukiangalia ni kile unachokipata. Umeona? Na mwisho wa siku kuna tofauti aliyesoma na ambaye hajasoma. Sasa huwezi kuonekana mpiga debe msomi kama pesa unayoipata kupitia kupiga debe huko huko, lakini still usifanyie mambo yakaonekana. Unajua ukisema mwalimu, sawa, kwanza tukienda kwenye professional ya ualimu. Unajua professional ya ualimu kwanza moja, haimuhitaji mtu akae mtaani muda mrefu. Imagine umemaliza chuo 2015, wewe ni mwalimu. Tangu 2015 mpaka 2020 tayari ni miaka sio chini ya 5. Unielewa? Kwa hiyo kama si chini ya miaka 5, kwa hiyo tayari ualimu ni professional. Kwa hiyo professional yoyote huwezi ukakaa nayo bila kuifanyia kitu chochote. Kwa maana ya kwamba kama ni mwalimu akikaa miaka 5, ninachokiamini mimi sio mwalimu tena. Umeona? Sio mwalimu kwa maana ya kwamba ualimu ni mtu ambaye lazima awe ana content
Okay, fine. Miaka 5 sasa tuihesabu kama miaka 5 umekuwa kwenye hii kazi, au tuhesabu miaka 4 umekuwa kwenye hii kazi ya upiga debe ukiwa na degree yako. Kuna mafanikio yoyote ambayo unajivunia nayo mpaka sasa?
makubwa tu, sio kidogo. Sawa? Makubwa. Nimeweza kujenga nyumba kubwa tu ya mamangu mzazi. Yeah. Lakini pia na masaiti kwamba kuna sehemu fulani nina site langu mimi mwenyewe japo sijakamilisha. Umeona? Lakini nimejenga, nimeweza kumjengea mamangu. Kwa hiyo kama nimeweza kumsaidia mzazi wangu hata kumjengea nikiwa bado mpiga debe, lakini ukiachana na kujenga hiyo nyumba ama kibanda cha mamangu, nimeoa. Umeona? Hizi purukushani za hapa na pale, nikapata mke. Sikupata mahari au pesa nikiwa labda nimetafutia hela nje ya stendi. No, hapa hapa. Na kuna mambo mengi yanakuja.
Ratiba ya Ally ikoje anapoamka asubuhi mpaka kunapofika usiku?
Okay, fine. Naamka saa 11 au saa 10:30 naanza maandalizi hiyo alfajiri hiyo, naanza maandalizi mpaka kuja kufika saa 11 kamili inatakiwa inikute niko stendi hiyo alfajiri daily 24/7 per month. Umeona? Kwa hiyo sina muda wa kusema labda kwamba leo mimi sina Jumapili, sina Jumamosi. Umeelewa? Yeah. Unless otherwise kwamba naumwa. Umeona? Kwa sababu sisi kazi yetu unaambiwa kwamba afya yangu ndo mtaji wangu.
Kwa hiyo in case niko vizuri, kwa hiyo naamka alfajiri saa 11 kamili lazima nikute niko eneo la kazini. Kwa hiyo nitaanza kufanya kazi mpaka pale nitakapochoka mimi mwenyewe.
Muda wako kabisa wa kutoka kazini kurudi nyumbani ni saa ngapi?
Kiwango cha chini saa 3 usiku kuanzia saa 11 alfajiri. Kwa hiyo kiwango cha chini ni saa 3 usiku. Nimewahi kurudi nyumbani.
Kuna kitu chochote ambacho kimewahi kufanyika kwenye kazi yako hii ukaichukia kazi yako kabisa?
Unamfesi abiria, sawa? Anaweza akakwambia kwamba ungeenda shule labda ukafanya kazi zingine, hii sio kazi. Au mtu anaweza akakwambia achana na mimi wewe tapeli. Kikubwa zaidi hiyo, yani katika changamoto kubwa ya wapiga debe ni kwamba ile mtu abiria yoyote anaamini akiulizwa na mpiga debe, kati ya kitu cha kwanza anachokifikiria ni kwamba mpiga debe atamuongezea nauli au mpiga debe atamchaji zaidi ya hiyo inayotakiwa, kitu ambacho sio. Kwa hiyo hizo ndo changamoto. Sitaki kuibiwa. Unajua kuteleza kupo siku zote. Kwa hiyo sisi lock up nyumbani. Umeona? Kwa hiyo unakutana na abiria au unakutana na mtu anasafiri anakwambia, "Wewe bana brother unaelekea wapi?" Au sister wapi? Unajua eh? Atakwambia, "Ah, no, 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 napafahamu. Unataka kunibia?" Yes, unaona? Kwa hiyo sasa unajua imagine kwamba una degree alafu unamapproach mtu, kwa sababu hicho hapo tunaenda tunazungumzia customer care. Maana hii ni kazi ambayo wewe mfanyabiashara, wale ni wateja wako. Kwa hiyo unatakiwa umjali, huwezi kuwa umekaa hivi unamsubiria akufuate akuulize kwamba bwana mimi naelekea sehemu fulani. Kwa hiyo lazima utamfuata, utamuulize, bana ndugu yangu, safari wapi?
Usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni Millard Ayo. Pia subscribe na tupia komenti yako.